Pande hii mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Walituambia hatuwezi kuingia hapa Keroka. Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi? Ati hapa ni wapi? Na nyinyi ni nani? Ati nyinyi? Nataka niseme mambo mawili peke yake kwa sababu muda umeenda. Kwanza kabisa, Baba Raila Amolo Odinga hakulea kunitisha na tear gas, hawezi kunitisha na mawe. Tunataka tuwaambie wale ambao wametupangia mawe pale Keumbu, siku zenu zimeisha, kwa sababu tukifurusha William Ruto tunafurusha na vifaranga yake yote.
Nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe teke.
Keroka oye! Sasa wacha niwaambie, huyo ndugu yangu anaitwa Clive Gisairo, tumetembea na yeye Kenya mzima, nasikia anawafanyia kazi mzuri. Kuna mambo ananiambia hapa, alisema nikikuja mimi mwenyewe ni confirm. Tumekuwa na Clive Gisairo Mombasa, tumekuwa na Clive kule Nakuru, tumekuwa na Clive kule Kajiado. Hakuna kura ya Kasongo huko kwote. Sasa nataka nisikie, nataka nijue hapa Keroka. Keroka mnasemaje? Hajasikia akiwa State House. Keroka mnasemaje? Kuna kura ya Kasongo hapa? Kuna kura ya Kasongo hapa? Jambo la mwisho, kwa sababu tuko wengi. Vile sisi viongozi walinda mwananchi, kuna wengine wanafikiria ati sisi ndio tutaenda kugawanya kura ya upinzani. Nataka nitangaze leo nikiwa Keroka, hata ije mvua ama jua, sisi wanalinda mwananchi hatutagawanya kura ya wale ambao wanasema Ruto lazima kule one term. Tutatafuta ndugu yetu Matiang'i, tutafute ndugu yetu Kalonzo, tutafute wale wengine wote, tutoe kikosi, si ndio? Moja. Haya, mwisho, kwa sababu mimi ni Mluhya, mnajua napenda kuku, si ndio? Kuna jamaa amenipea kuku hapa, nataka kujua bei ya kuku hapa Keroka ni pesa ngapi? 200? 1,000? Elfu ngapi? Elfu ngapi? Elfu ngapi? 5. Wangapi wanasema 5 nione? Haya. Sasa kwa sababu mimi siku hizi Mungu pia amenibariki, nataka nipige huyu jamaa tao 10 kwa kuku. Sana. Wacha tukimalizana naye nimkaribishe.
Sijasikia Keroka oye! Keroka oye! Nani anasema Gisairo lazima aingie kwa bunge tena?